BMG pamoja daima.
Katika program hii APHFTA kama chama cha watoa huduma za afya binafsi iliweza kupata ufadhili wa Waingereza wanaitwa Comic Relief wakishirikiana na GSK, ambao ndio wamesupport kwamba Geita imeonekana kwamba ina nini na malaria kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba kumekuwa na harakati mbalimbali za kusaidia kupunguza malaria, lakini bado ikaonekana kuna iko prevalence iko bado iko juu. Na nini kifanyike? Ikaonekana pengine wanajamii hawajahusishwa katika level ambayo inawafanya waweze kujua ni jinsi gani waweze kujikinga. Inawezekana wanaletewa chandarua lakini hawajui vyandarua hivi wavitumieje. Wengine wanaona kwamba wanaletewa tu vitu bila kuwa na nini na uelewa wake. Lakini kwa kuwasikiliza washiriki wa semina wengi mmetoa kwamba mmeelewa kwa nini hivyo vitu, hizo kauli mbiu zinatolewa na vitu kama hivyo. Mwanzoni mlikuwa mnasisitiza tu utoaji wa kauli mbiu bila kujua kwa nini tunasema kila homa sio nini malaria, lakini sasa hivi tumefahamu, si ndio? Kwa jinsi moja au nyingine sasa hawa wafadhili wanapokuwa wanatuletea vitu kama hivi vinatakiwa viwe vina uendelevu, na ili kuendelea tukasema tuanze na watoto wa mashuleni wakuwe na hii elimu ili wanapokuja kuwa wakubwa waendelee kuwafundisha na watu wengine na vizazi vingine, kuliko kutoa tu kwa watu wazima ambao pengine kubadilika kunaweza kuchukua muda, lakini watoto wadogo wanapoanza kufundishwa wakiwa wadogo wanakuwa navyo na wanavirithisha kwa jamii. Kwa hiyo tuna imani baada ya miaka kadhaa Geita haitakuwa tena ni katika ile mikoa ambayo inafanya nini, ina prevalence kubwa au ina malaria kwa wingi, si ndio washiriki? Basi kwa kusema maneno haya machache, pamoja na kwamba tumewapatia hivyo vitendea kazi mgeni rasmi, tuna imani kabisa na wao wametupatia mpango kazi ambao watakwenda kufanyia kazi, na sisi baada ya muda tutapita kule kwenye mashule na kwenye kata kuweza kujua utendaji kazi wao ukoje, na kwa jinsi moja au nyingine wafadhili wanapokuwa wanamaliza kutupa msaada huu, tuna imani hii kazi itakuwa endelevu, haitakuwepo tu kwa kipindi hiki cha miaka miwili iliyobaki ya kutekeleza huu mradi, lakini itakuwa ni endelevu hata baada ya nini hawa watoa fedha au hao wafadhili kuweza kumaliza kile kipindi ambacho walikuwa wamesema.
Mkoa wa Kigoma ndio unaongoza kwa takwimu za Tanzania Demographic Survey za mwaka 2017 zinaonesha kwamba mkoa wa Kigoma una asilimia 24.3 ukifuatiwa na mkoa wetu wa Geita ambao una prevalence ya asilimia 17.3. Hii ni kutokana na mapambano ambayo tumeanza muda mrefu kwa mkoa wa Geita. Hapo mwanzo 2012 study za mwanzo ambazo zilikuwa documented ilionyesha kwamba tulikuwa na 32. Mwaka 2015 16 tukapanda tukafika asilimia 38.1, na hii ambayo imekuwa published hivi karibuni 2017 18 inaonyesha prevalence yetu ni asilimia 17.3. Kwa hiyo ni yale mapambano, lakini bado tuko nafasi ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo katika kuendeleza harakati hizi za mapambano, serikali bado inaendelea kufikiri, je, ni mbinu gani mpya itumie kuweza kukabiliana na hili swala la malaria? Hivyo wakaona bado kuna gap kati ya jamii na swala hili la malaria, kwamba jamii bado haijapata ule ujumbe hasa unaohitajika kupata. Na kama inavyofahamika kwamba swala la malaria ni ugonjwa wa jamii, kwa maana ya kwamba iko sensitive kwenye climate, iko sensitive kwenye socio-economic, iko sensitive kwenye education. Ukiangalia ugonjwa huu unaathiri watu zaidi wenye elimu ya chini, wenye hali ya kimaisha duni na watu hali katika nyanda fulani fulani za hali ya hewa, ambayo ndio moja inayotu affect sisi ukanda huu wa Geita, Kagera na Kigoma, ambao ukiangalia ndio tuko kwenye prevalence ya juu, ndio tunaongoza huku tatu mwishoni. Lakini hili tunakabiliana vipi? Serikali ikaona kwamba kuna haja sasa ya kuenda moja kwa moja kwa wanajamii, tunawafikiaje? Ikaona kwamba sekta ya afya tumeshafanya training nyingi sana. Yaani sekta ya afya nikija kuambia kwamba budget zilizotengwa kwa ajili ya training ni pesa nyingi sana, lakini bado hatuoni outcome, hatuoni majibu. Tukasema basi hebu tuende sekta ya elimu, kwa sababu hizi ni sekta pacha, yaani elimu na afya huwezi kuvitenganisha. Kwa hiyo huu ujumbe wa afya tukiwapa walimu ukastiki kwa watoto, hiyo jamii tunayoitaka kesho, hiyo free malaria tunayoitaka kesho Tanzania inawezekana kupitia walimu. Kwa hiyo huu ni mpango thabiti kabisa wa serikali na wala sio bahati mbaya kwamba sasa tunakwenda kuwekeza kwa walimu katika swala la afya. Na hii tunaanza kwa mfano kwa kupambana na vita dhidi ya malaria. Hivyo serikali kupitia wadau wa afya ikaendesha haya mafunzo ya muhimu. Hawa watu 166, si ndio? 166 walipata mafunzo leo.
Waratibu wa walimu wa wilaya, waratibu wa walimu wa kata, walimu wakuu. Na mafunzo nimesikia hapa, nimeambiwa mafunzo yajayo watafundishwa walimu wa afya mashuleni. Hii yote kuhakikisha ujumbe utakaomkuta mwanafunzi, ujumbe utakwenda kwenye jamii kupitia wanafunzi, uwe ni ujumbe thabiti. Kwa hiyo ndugu walimu, ndugu waratibu wa wilaya na ndugu waratibu wa kata, amini maafisa walimu wa wilaya, niwaombe kwamba tukafanyie kazi hivi vitu tulivyoagizwa, tukafanyie kazi hizi fomu zitakazokuwa zikusanya kila mwezi, tutazifuatilia kwa kufuata hiyo chain kama ilivyo, na tutaziwasilisha. Mwisho wa siku hii pesa iliyowekwa na serikali itoe impact, tuone majibu, tuone majibu, tuone haja ya yale maombi ya kusema kwamba tu tunawakumbusha at least miezi minne mitatu, tuone haja kweli ipo haja ya kuendelea kuwafundisha walimu zaidi, au tuje sasa tufundishe walimu shule nzima, kwa maana tutaona impact. Kwa hiyo niwaombe tuzingatie hizo fomu, tutazifuatilia, na ndugu mwezeshaji amesema hapa tutafuata kwa level yetu ya mkoa, kwa sababu kati ya mikoa ambayo inaangaliwa sana ni mkoa wa Geita. Kwa hiyo sisi mambo ya kushika mkia sasa hivi hatuna hiyo habari. Kwa hiyo tutataka tuone majibu ya fedha. Fedha inatakiwa itoe majibu, na hili linaloweza kuhakikisha sisi hatuko in trouble ni nyinyi ndugu zetu waratibu, maafisa na walimu wakuu na walimu tutakaowafundisha kipindi kijacho. Tunaomba ushirikiano wenu katika hili, nasi tutalifuatilia kabisa kabisa.
Malaria hapa Geita kuna kipindi ilikuwa asilimia 32, ikafyatuka ikawa asilimia 38. Sasa hizi tumeshirikiana na ninyi, nadhani ile ya kugawa vyandarua pia mashuleni imechangia, tumeirudisha kwenye asilimia 17.3. Wakati tunazungumza haya, mikoa mingine tumeshaifikisha malaria chini ya asilimia 1. What does it mean to have malaria prevalence at 1%? It means uchumi wa wana Geita unaongezeka, hawatapoteza fedha kutokana na malaria, uzalishaji utaongezeka, watoto watahudhuria shule vizuri, na wakati mwingine hata kufaulu kwao kutaongezeka.
Malaria limekuwa ni tishio kwa muda mrefu, na mara nyingi na aghalabu tumekuwa tukishindwa wakati mwingine kutoa majibu sahihi juu ya chanzo ama njia za kupambana na malaria. Lakini kwa semina hii, kama ni vimelea vinavyosababisha malaria, ninaamini vyote vya aina nne una uwezo wa kuvitaja. Hata kama utakosea spelling, lakini utataja na utajulikana kabisa kwamba umetaja vimelea vinavyosababisha nini? Malaria. Kwa hiyo hata njia za kujikinga, hata madhara yanayoweza yakampata mama mjamzito na namna zingine zote ambazo tumefundishwa hapa, imebakia tu kupitia kidogo kidogo kwa ajili ya kucomprehend, lakini mwisho wa siku una uwezo wa kusimama ukaielewesha jamii ya kule tunakotoka, na ninaamini jamii nayo sasa itaelekea kubadilika.
Haya mafunzo tuliyoyapata tutayafanyia kazi kama mlivyotuelekeza, lakini pia ninaomba kama alivyosema mwenzangu kwamba kama inawezekana mwe mnatukumbusha baada ya miezi kadhaa, hata miezi 6, ili tuweze kuongeza ujuzi au kuongeza zaidi kitu cha kufanya huko mliko tutuma.
BMG, pamoja daima.